Mambo vipi, mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa Upanga TV? Ni siku nyingine na wasaa mwingine tena tumekutana ndani ya Upanga TV. Wewe kama bado hujasubscribe, basi fanya kusubscribe kisha gusa alama ya kengele kusudi kila taarifa ama habari ambayo tunaiweka ndani ya Upanga TV iweze kukufikia wewe mwana Upanga TV. Asante. Taarifa iliyotufikia hivi punde hapa ndani ya Upanga TV ni taarifa ya kusikitisha, ni taarifa ya majonzi, ni taarifa sio nzuri kwa taifa la Tanzania, lakini pia huko visiwani Zanzibar. Taarifa sio nzuri, taarifa sio nzuri Tanzania bara, lakini pia kule visiwani. Taarifa ambayo imetufikia ni kwamba makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia. Taarifa hiyo imetolewa na rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, ambapo imeeleza kuwa Maalim Seif amefariki dunia katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Kumbukwe Maalim Seif ndo makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na ndo hivi karibuni amepata nafasi ya kuwa makamu wa rais. Maalim Seif kumbukwe amekuwa ni mwanasiasa mkongwe Tanzania, lakini tangu kwa miaka mingi amekuwa akigombania nafasi ya kuwa rais, lakini kura zilikuwa hazitoshi, pia hazikumwezesha yeye kuwa rais. Sasa alikuwa amepata nafasi ya makamu wa rais ambaye ametumikia muda mchache, na leo taarifa zimetoka amepoteza uhai wake. Kwa hiyo Maalim Seif hatuko naye, Maalim Seif ametuondoka sisi wa Tanzania. Ni taarifa ambayo inaacha majonzi kwa Watanzania bara pamoja na visiwani Zanzibar. Kumbuka ndio alikuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar aliyeteuliwa na Mheshimiwa Dkt. Hussein Mwinyi kuwa makamu wa kwanza. Hiyo taarifa hiyo ndio imetufikia ndani ya Upanga TV, lakini taarifa zingine bado zinaendelea. Taarifa bado zinatoka kuhusiana na kifo chake, pengine sababu ni nini ama kitu gani kimepelekea kifo chake bado haijathibitishwa, ila taarifa tu ambayo imetolewa na rais wa Zanzibar ni kwamba Maalim Seif hatuko naye tena, ameaga dunia na amepoteza uhai wake akiwa hospitali ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Hivyo baadaye taarifa zikitoka, pengine tatizo lipi ama ugonjwa upi, kitu gani ambacho kimesababisha kifo chake, tutakuletea ndani ya Upanga TV. Tuwe tu pole kwa Watanzania wote na Wazanzibar kwa kuchelewa na makamu wetu wa rais Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alikuwa ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar. Taarifa hii ni ya majonzi, najua itamchoma kila mtu, kila Mtanzania na kila raia ama mzawa wa Tanzania, lakini sio tu Tanzania, hata nje ya mipaka ya Tanzania, nchi jirani za Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, pia dunia kwa ujumla. Taarifa sio nzuri, ni taarifa za kifo ambazo nimekuwa nikufikishie wewe mpenzi na mfuatiliaji wa Upanga TV. Mimi ni Constantine, lakini unaweza kunifuata Instagram, natumia kama official Constantine James. Baki na sisi, lakini ndo kama pengine umejiunga nasi kwa siku ya leo, basi kusubscribe kisha gusa alama ya kengele kusudi kila taarifa ama habari ambayo tunaweka ndani ya Upanga TV iweze kufikia wewe pale ulipo bila kuhangaika kabisa. Hadi wakati mwingine tukipata taarifa zingine kuhusiana na kifo cha Maalim Seif, tutakufikishia hapa hapa Upanga TV. Hivyo usiache ama kaa ukifuatilia Upanga TV kwa taarifa zingine ambazo tunakuwekea kila siku na kila saa.